Mtazamaji wa MCL Digital, tayari ni saa 6 mchana. Kalandinga limeshawasili katika msikiti huu wa Kimara. Kumetokea hali ya sintofahamu katika msikiti huu wa Kimara. Baadhi ya waumini wanasema msikiti uvunjwe, lakini wengine wanasema waokoe baadhi ya mali za msikiti. Imamu wa msikiti huu anazungumziaje swala hili?
TANROADS wametupa barua ya kuvunja msikiti ndani ya wiki moja kutokana na msikiti wanavyodai umevamia eneo la barabara. Kwa hilo, kwa kupisha upanuzi wa barabara, msikiti ukatakiwa uondoke ndani ya wiki moja, wakitaka tutoe vifaa ambavyo vina thamani kuvinusuru kwa ajili ya maendeleo mengine. Lakini kutokana na imani yetu na Uislamu unavyotufundisha, ni kosa kubwa kuvunja nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nyumba ya ibada, hatuwezi kuinua mikono yetu kwa kujihukumu sisi wenyewe kwa amri ya dini yetu ya Kiislamu. Ni kosa kwa Muislamu kutoa mkono wake, aidha kutoa bati, chochote kile kinachohusu msikiti. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kuvunja msikiti huu. Nimeambia waumini wangu wasitoe chochote katika kuvunja kwa msikiti huu. Tutatoa vitu vidogo vidogo kama vile ambavyo vinasaidia jamii kama jeneza na vinginevyo. Hivyo ndio ambavyo tumevitoa, lakini katika majengo hakuna lolote tutakalovunja, tunawaachia wenyewe kwa sababu hii ni nyumba ya Allah. Kwa hiyo tunawaachia wenyewe wavunje, alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anejua, kwa sababu ni nyumba yake, basi atakavyohukumu mwenyewe ndo atakavyojua. Lakini sisi kama Waislamu hatuwezi kuvunja jengo hili, ndio msimamo wetu.